Okoka, unapookoka na wewe unaokoka jumla jumla. Jamani, haleluya! Inawezekana unielewi. Wakina mama wengine wako hapa wanashuhuda walivyokuwa wanaokoka. Wakina baba walikuwa cha pombe, walikuwa ni maraya, walikuwa hawezi kutulia, macho ya zinaa muda wote. Lakini mama wa watu alipookoka kaanza kufunga, mwanangu, piga maombi vya kutosha, gonga maombi vya kutosha. Akajikuta baba fulani anaona kichefuchefu akiwaona maraya. Nini mama akiokoka na mume anaokoka. Jamani, watu wa Makete, msife na misiba ya ndoa. Yesu ni daktari bingwa na ameshaingia tayari Makete. Jamani, haleluya! Watu wa Makete, haleluya! Sikiliza mama, wewe umezaa katoto kwa miezi 9, unampa mama mkwe nywele na kitovu chako. Sikia, mimi dada yangu akawa ameokoka, alipojifungua tu mtoto akampa jina la Kristiani. Alipompa jina la Kristiani, akaja mama mkwe anakuja kwa dada, amekasirika, ndita sipo hapa. Akasema, kwa nini ulijifungua alafu kampa jina wewe, nisimpe mimi mama mkwe? Halafu kitu cha pili, nywele za mtoto na kitovu umeweka wapi? Dada alikuwa na Yesu ndani. Mabinti inaonekana ni mdogo, lakini kama una Yesu ndani, wewe sio mwembamba wa nje, kwa ndani wewe ni mzee, wewe ni mwamba, wewe ni mbabe. Haleluya jamani, haleluya wakina mama, haleluya. Sikia, ndio maana kuna watu ukisema nataka kuokoka, wanasema tunakutenga, tunakutenga, hiyo ni dini mpya hiyo, hakuna kuokoka. Wanaelewa ya kwamba hao ndugu zako ndio wanaokumaliza, hao ndugu zako unaoenda nao kwenye matambiko ndio wanaokutafuna, ndio wanaoharibu ndoa yako.
Ndugu zako hao hao ni wanaokuzika. Salama ni kuja kwa Yesu. Ndugu hawana majibu, lakini Yesu ana majawabu kwenye maisha yako. Jamani, haleluya! Sikiliza, mama mkwe mwanangu alipokuja kwa dada, dada akasema kitovu nimetupa chooni, nywele za mtoto nimetupa chooni. Akasema sikiliza, natoa tangazo. Mama mkwe akatangaza akasema, huyu mtoto hataisha, atakufa. Anaitwa Kristiani. Kweli kale katoto kakaumwa, kakawa kembamba, afya. Wakina mama wanalia, jamani, tulimpenda, tulimpenda jamani, tulimpenda. Analia, wanamfunga mpaka tumboni hapo, wanamshikilia, jikaze, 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 ndio amekuwa ye mwenyewe. Jamani, washirikina waongo, atamwaga machozi mpaka hapa, kumbe amekula mwenyewe katoto. Mama, huwezi kufunika ndoa yako kwa kutumia madawa ya makipande, kwa kutumia uganga, kwa kutumia mawazo na akili zako. Hapana, utaiponya ndoa yako kwa kusalimisha maisha kwa Yesu. Utakuwa salama mama. Unafikiri miaka nenda rudi, hatumwachi Yesu. Kama angekuwa alipi, mimi ningekuwa nimeshamtelekeza. Ningeenda kwa mademu kule Mbeya, ningeenda kule, ningeenda kukata na kula maisha. Lakini tangia nimeingia kwa Yesu nimeona inalipa, nimeona inalipa, siwezi kubanduka. Utamwacha wewe? Nasema siwezi kumwacha. Na wanawake wa Makete, msimwache Yesu hata kama ndoa za moto zitaponea hapo mbele kwa mbele. Funika macho yako. Baba, ninakupenda. Upendo wako nashinda kueleza vizuri. Upendo wako Yesu nashinda kueleza vizuri. Sina maneno matamu ya kuweza kueleza kwa watu hawa. Nakosa lugha tamu ya kueleza ulivyo Yesu, maana nimekuona. Nakosa Baba, lakini jioni ya leo na neema moja tu. Yesu, irehemu Makete, ihurumie Makete, mpe neema binti huyo aje kwako, mpe neema Yesu, hata kama ana sababu za msingi ya kwamba huwezi kuokoka, msaidie tu, mpe neema, mpe na utayari, msaidie huyo mama atubu, msaidie huyo baba atubu. Ana miaka mingi bila wewe, ana safari ndefu bila wewe, msaidie jioni ya leo. Fungua macho yako, fungua macho yako. Waimbaji mjiandae. Sikiliza, kabla vyombo vijaanza hapa, tukitulia kidogo vyombo, kabla hatujaanza kuimba hapa, tumetumia gharama kubwa, tunahubiri na machozi na majasho. Sio kwamba tunapenda, hapana, tunakuonea huruma, tunaiona kesho yako. Wewe hujui kesho yako ilivyo. Una ndugu zako nasema wanakupenda, lakini hujajua mioyoni mwao. Hata ungekufa kesho wangekuzika kwa kinyongo. Unajua una ndugu zako, lakini hujui mioyoni mwao, hujui kwamba wanaweza uachike hata kesho. Mama uelewi, binti wanatamani kila siku usiolewe.